Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kuhusiana na premature ejaculation. Premature ejaculation ni kule kutoa, ni tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa mwanamume wakati wa kuvumbulana. Sawa, eh? Kitaalam inajulikana kama premature ejaculation, na ni hali ambayo wanaume wengi wanaipitia na ni kitu cha aibu sana anapokuwa na mpenzi wake. Nilishazungumzia sababu zinazopelekea mwanamume apatwe na premature ejaculation ama huko kutoa mbegu mapema. Yaani unaketi na mwanamke dakika 2 ni nyingi, tayari ushatoa mbegu za kiume. Sasa leo sizungumzii kuhusiana na sababu, lakini nitakupatia jinsi ya kuhimili ama jinsi, sio tiba but strategy ambayo unaweza kutumia kama mwanamume. Na strategy hii sio kwamba ati lazima uende hospitali, hapana, lakini unaweza kujifanyia wewe mwenyewe. Sawa, eh? Kwa hivyo moja kwa moja itakuwa na kupatia matibabu yasiyohitaji daktari wala dawa za daktari, lakini itakusaidia kwa njia moja ama nyingine katika swala zima la premature ejaculation, yani kutoa mbegu mapema wakati wa kuvumbulana. Ya kwanza, njia ya kwanza, unafaa kutumia kondom. Kwa sababu gani kondom? Kondom ni moja ya tiba nzuri sana ya tatizo hili la premature ejaculation, kwa sababu huwa inafanya kazi ya kupunguza ile ashki ya mapenzi. Inasaidia sana katika kupunguza zile hisia kali za mapenzi mtu anazozipata anapokuwa pale na mpenzi wake. So the moment umevaa ile condom kidogo itakusaidia kutomwaga mbegu mapema. Si wengi huwa wanalalamika kwamba oh, raha ni nyama kwa nyama. Sasa kwa sababu wewe una tatizo tayari, vaa hii condom ili usije ukaibika mbele ya mpenzi wako. Kumbuka labda hilo ni tatizo ambalo unalijua wewe binafsi. Hujui mpenzi wako akijua atakuacha ama atakuhimili na hilo tatizo lako. Lakini ni kwa sababu tatizo unalijua wewe peke yako, mpenzi wako halijui. Vaa kondom ili uchelee kumwaga mbegu mapema, kwa sababu siku zote ni mwanamke afike kileleni kwanza kabla ya wewe mwanamume. Sasa hapa nakupatia zile njia ambazo zitakusaidia wewe kuhimili mbegu ili mpenzi wako afike yeye wa kwanza kileleni, alafu wewe baadaye. Sawa, eh? Kwa hivyo vaa kondom. Kondom inasaidia sana katika kupunguza yale makali ya hisia. Kwa hivyo itakudhibiti kidogo kutomwaga mbegu mapema. Njia ya pili ni kupunguza wasiwasi. Yaani kama kuna kitu ambacho kinafeili wanaume wengi ni wasiwasi, Sheikh. For instance, uko pale na mpenzi wako unamvumbula, yaani itoe akilini, itoe kwenye fikra yako kwamba unafanya tendo la ndoa. Fikiria hata kitu chengine, kwa sababu ukisikia wazungu wanakuja bila kuzidhibiti hizo mbegu, utazitoa mapema kabla ya mpenzi wako kufika kileleni. I want you to take swala la kuvumbulana kama jambo la kufurahisha. Sawa, eh? Hakuna starehe tamu kama kuvumbulana.
Sasa wasiwasi yako ya nini? Ondoa hiyo fikra. Yaani kwa sababu unajua wanaume wengi huwa mwanamke akija geto, akija magetoni, huwa na ile wasiwasi kwamba da, nikiangalia mwenyewe na kibamia, nitaweza kumridhisha hivi? Sasa kulikuwa na wasiwasi ndio unafeli. Wewe geto amekuja, tulia. Ukipakuliwa chakula kula pole pole, hicho ni chakula chako. Lakini ukiwa na wasiwasi ama ukiwa overexcited, mama yangu mzazi, ndio umefeli. Sawa eh? Kwa hivyo tafadhali, ikiwa inawezekana, yani itoa fikra za kwamba akija nitamridhisha, mimi mwenyewe nina kibamia, sijui. Hapana, punguza wasiwasi bro, piga show sana. Sawa eh? Jambo jengine jamani, kuvumbulana sio kukomoana. Kuvumbulana ni starehe. Kama vile yule anayekula mogokaa, anayekunywa mvinyo, ni starehe. Kwa hivyo unapokuwa na mwanamke, piga show taratibu. Sawa eh? Nasikitika sana kwa yeyote anayenitizama na anayenisikiliza, anayeangalia pornography ama zile video za ngono. Kila siku huwa nakwambia zinadanganya. Sawa eh? Wewe utaona pale mwanamke anatumiliwa force, anakuambia ufanye haraka haraka, ufanye kama jibwa fulani ama kama mbwa. Wewe unaangalia pale unaona kwamba vile ndio inahitajika kufanyika. Hapana. Wale wanashuti ni movie, sio kitu cha dakika 10, sio kitu cha dakika 5 wala 20 unavyoangalia. Hapana. Wale ni tofauti na wewe, na huyo ni mpenzi wako. Kwa hivyo piga show sana, lakini taratibu. Ukifanya tendo taratibu, ndio njia nzuri ya kumfikisha mwenzako kileleni, lakini na wewe pia kukuchelewesha kufika kileleni. Tatizo lililoko hapa ni lako wewe mwanamume la kuwahi kufika kileleni. Sasa hizi njia ninazokupatia ni za kukusaidia wewe kuchelewa kufika kileleni. Kwa hivyo unapopiga show, piga show sana, lakini taratibu. Alafu jamanini, badilisheni staili. Mbona staili ziko nyingi sana za kuvumbulana? Ukishajua kwamba mimi mwanamke wangu akinikunia nazi nafika kileleni mapema, badilisha. Muweke mbuzi kagoma kwenda. Kuna staili ya popo nyundo, muweke popo. Yaani ukijua hapa lazima nitakujua mapema, badilisha. Mwambie akuchumie tembele. Ukishamaliza kukuna tembele, muweke hanisi style. Wewe unaijua hanisi style? Hanisi style, unamchukua mwanamke wako unamweka chini ya kitanda, alafu unabaki sasa na kiuno chake ambacho kiko nje. Piga show sana, taratibu. Ukiona wazungu wanakuja, badilisha. Mwambie mke wangu, mpenzi wangu, hebu nichumie tembele. Sawa eh? Haya, kuna popo nyundo. Naogopa. Yaani almuhimu hapa kuwa na mazoea ya kubadilisha staili za kuvumbulana. Sawa eh? Kama hujui mwanamume, the easiest style ambayo itakufanya wewe ufike kileleni mapema ni missionary position. Yaani inaleta friction kubwa sana. Sawa eh? Hususan kwako wewe mwanamume, kwa sababu kichwa cha mwanamume kwenye uume wake ndio sehemu ambayo ni very sensitive. Ikipata msuguano mzuri inakuwa ni vigumu sana kujizuia. Kwa hivyo hakikisha iwe ni last position ya kumweka mpenzi wako baada ya yeye kufika kileleni, ili na wewe ufike kileleni. Alright? Kitu chengine ama njia nyingine, unajua strategy ya start and stop, yaani kuvumbulana kwa Kwa kufanya na kuacha, kwa kufanya na kuacha. Sawa, eh? Yaani kwa mfano unamvumbula mpenzi wako, ukiwasikia wazungu wanakuja, withdraw. Sawa, eh? Unatoa kabisa. Inakusaidia mwanamume kuanza tena back to square one. Yaani inakusaidia zile hisia kupungua. Zikipungua unaanza tena. Vumbula. Ukisikia wazungu wanakuja, toa kwenye kipochi manyoya. Sawa, eh? Ukisikia zimetulia, regesha tena. Itakusaidia wewe kutowahi kufika kileleni mapema kabla ya mpenzi wako. Strategy ya mwisho, unapokuwa na mtoto magetoni, unapokuwa na mpenzi wako faragha kwenye 6 kwa 6 bedini, nataka utoe fikra za kwamba unafanya tendo la ndoa. Yaani pale unapovumbulana na mpenzi wako, si huwa nasema kila siku kwamba fikra, akili, mawazo yote yawe pale. Lakini ukiwa unasikia kwamba wazungu wanataka kuja mapema, yaani ikibidi we wakati ule we fikiria nani anakudai ama unamdai nani, ukitoka hapo uende ukadai pesa zako. Fikiria jambo lolote lile, yani toa fikra kwamba ati unavumbulana. Ukitoa hiyo fikra, kwa sababu unajua vichwa viwili haviwezi kufanya kazi kwa wakati mmoja. So ukitoa hiyo fikra, kichwa kimoja kitakuwa kinafanya kazi, chingine hakifanyi kazi. By doing that, itakuwa unajichelewesha kuwahi kufika kileleni mapema. Strategy, mtu wangu. Sawa, eh? So maswali ambayo ilikuwa nimeulizwa nadhani itakuwa nimeweza kujibu. Na hizo ndio baadhi ya njia ambazo zitakuchelewesha wewe mwanamume kutowahi kufika kileleni mapema. Sawa, eh?